The national and county governments owe contractors over 700 billion shillings in pending bills dating back to 2016. This massive debt pile is being cited as the primary silent killer of enterprise, with 90% of Kenyan startups collapsing within their first 5 years as they run out of cash while waiting for the government to honor its invoices. According to Eric Ruto, the president of the National Chamber of Commerce in the country, the debt includes 520 billion shillings owed by the national government to contractors and 180 billion shillings owed by counties to contractors.
Kwa miaka 5, asilimia 90 ya zile biashara ambazo zinaanzishwa zinaenda zinafunga ama tunaita death sentence. So kuangalia hiyo ni kwamba tunawafanyia training, tunawafanyia market intelligence, lakini sababu wakati mwingine especially issues to do with taxes and levies, we should be able to nurture these businesses so that they can become tomorrow's large taxpayers. Sio wanabiashara wote, lakini kwa maneno ya pending bills lazima tulipe deni. National government na county government 700 billion, 520 billion national government, 182 billion county governments. Ni mzuri tulipe deni sababu wanabiashara wengi vitu zao zimekuwa auctioned, wamepoteza ile livelihood, watoto wao hawezi weza kusoma shule, wengine wamevurushwa kwa manyumba zao za biashara na hata zao, na sio mzuri biashara zetu zikianguka kwa sababu ya pending bills.
Murang'a County is positioning itself as the new frontier for Kenya.